Chukua madeni wakajenga sehemu moja ya Kenya, wakachukua madeni wakajenga sehemu moja ya Kenya. Na William Ruto anasema hata sisi hatuchukui deni, sisi tutauza baadhi ya rasilimali zetu ili tuweze kufadhili National Infrastructure Fund, tujenge maeneo mengine ya Kenya. William Ruto akitaka kuchukua deni wanapinga, akitaka kukopa wanapinga, akitaka kuchukua ushuru wanapinga, wakianza National Infrastructure Fund wanapinga. The best and the worst saboteurs kuanzia hii serikali ianze. Na sisi tutaendelea, we will soldier on with the people of Kenya, na tutahakikisha hii maendeleo imefikia Wakenya wote. Na mimi nawahakikishia leo kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya raia wa Kenya, the two-term movement is unstoppable. And two term is inevitable. Na inshallah kwa mapenzi ya Mungu na kwa mapenzi ya Kenya, Ruto ataongoza tena, na baada hapo yule atakuwa na itikadi kama ya Ruto ataendeleza gurudumu la Kenya. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani kamwe kabisa tukasikiza ati leo Wamunyoro anahurumia Wajaluo, ati leo Wamunyoro anahurumia Waluhya, ati leo Wamunyoro anashauri sijui wa Kisii, ati leo Wamunyoro anashauri wa Kenya. Hakuna mtu mimi namjua ametota na ukabila na chuki whose place in history will be that of malice, hatred and division kama huyu jamaa anaitwa Wamunyoro. Na mtu yoyote anayesikiza Wamunyoro, yeye pia akili yake ni chafu, potofu, ambaye anataka kupotoa taifa la Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali.